Naam, leo tumekutana tena hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na tumekutana leo na mwenye msemo wa utopolo. Inakuwaje?
Baba mimi niko vizuri.
Kwema kabisa.
Yaani mimi niko vizuri kuliko jana na juzi. Nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja. Mwanachama nguli kabisa Yanga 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 lialia. Bwana mimi niko vizuri kama unavyoona sasa hivi shamla shamla kama zote tunasubiria mtu saa 11 tu tukalikande jitu. Sisi ndo zetu bwana. Unajua kwanza mimi nikiwa mgeni, yeye mwenyeji huaga na mkanda kweli kweli mtoto wa Mode. Mnamo tarehe 5 mimi mgeni, yeye mwenyeji nikamkanda 5 hapa. Akaondoka na mapato mlangoni, nikaondoka na pointi 3 muhimu. Kwa hiyo sasa huyu nikiangalia sasa kwenye 2023 24 nimemdunda mara 3 mfululizo. Ina maana mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2, mzunguko wa tatu 1. Ukijumlisha goli 7 8. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika timu ambazo zimedundwa goli nyingi msimu tangu tumeanza kukutana, watoto wa Mudi namba 1 migoli 8. Kwa hiyo sasa nakwenda kuendeleza wimbi langu la ushindi kwamba nakwenda na kucheza na kibonde wangu. Kwa hiyo sasa huyu mtoto wa Mudi nafananisha na mwembe wa wani. Mwembe wa wani tunajua unafika unatikisa unadondoka kama yote. Mnamo tarehe 5 nikatikisa kadondoka kama yote. Nikiwa mimi mwenyeji nikatikisa kadondoka kama yote. Kwenye ngao ya jamii nikatikisa kadondoka kama yote. Na leo tena unaona mvua hizi mvua za maembe hizi. Kwa hiyo sasa maembe yamepata maji maji ukungu, na nadondosha na natikisa tena. Maembe kama yote. Toto la Mudi linatokaje kaka? Anatokaje kwa pila lake bovu lile? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ligi kuu mimi niko vizuri. Mpaka sasa hivi mimi sijapoteza mechi, sijashona kijora mimi. Lakini toto la Mudi ukiangalia limeshona kijora juzi juzi hapa. Kwa hiyo leo sasa nakwenda kuishia pale walipokutana mtu na Asha na Ashura Coastal Union. Unaona zile long range alizokuwa anaagiza yule Coastal Union. Angalia ile migoli ya Coastal Union mita 200 imo. Kwa hiyo sasa yule Kamara yule anafananisha na Panzia. Kwa hiyo ili Panzia leo na mimi sitaki nifike kwenye 18. Naagizia tu baba, la kwanza mbali, la pili mbali, la tatu mbali, la nne mbali. Yaani leo namtungua Kamara masafa mbali. Sitaki nipige kwenye 18. Hamna golikipa mle, kuna Panzia mle. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Modi, wao wakiwa wenyeji watachukua mapato mlangoni, mimi nikiwa mgeni tunagawana kama msimu uliopita, yeye anakuja mimi naondoka na pointi 3, yeye anaondoka na mapato mlangoni. Lakini pointi 3 muhimu, abebi kaka, kwa timu gani alokuwa nayo kwanza? Anitishe mimi mtoto wa Modi. Ukiwauliza sasa wanakuambia mvua imenyesha, wanakuambia ushindi wa kwao. Sasa mvua za babu ndio babu, nipo kwa Mkapa hapa. Imenyesha mvua, toto muda shatubwagia mvua hawa. Si tupo kama waterproof. Kwa na udungo ngapi? 5 4 4 ngapi? 4 bila. Babu sawa. Wanakufa. Sawa sawa. Haya. Tunagawana mapato. Mimi naondoka na pointi 3, anaondoka na mapato ya mlangoni. Sawa babu. Kwa hiyo imeisha. Sawa mtu wa vanu. Haya. Mwende gunga. Unaona babu kanambia 4 bila.
Hichi kibuku na nini bwana?
Hiki babu kanigea mimi. Niwe natabiri magoli kwamba kuna magoli mangapi. Kwa hiyo babu yangu mimi aliniambia ukifika kwa Mkapa kwanza nipigie kwanza. Alafu nitakwambia magoli mangapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nishapata uhakika kwamba mtoto wa Mudi nakwenda kumkanda pamoja na unajua mimi na pira langu winome pira uyangasule pira kifuru fumbe. Sasa mtoto wa Mudi nakwenda kumpelekea moto na mitopetope yake. Baba mimi na wachezaji kaka ambao wachezaji hawa ukapeleka hata kwenye bahari ya Nungu anacheza. Kwenye mechi ambayo tumekutana na mtoto wa Mudi katika zile tatu. Kuna mmoja wapo alitubwagia mvua na kakandwa hivyo hivyo. Alafu kwenye mechi za kimataifa inanyeshaga mvua mpaka kwenye kiuno maji. Lakini mtoto wa Mudi anakufa hivyo hivyo. Kwa hiyo nimwambie mtoto wa Mudi, chochoro hili hapitagi, ukipita lazima tukukande. Lazima dufuliwe mtoto wa Mudi. Afe munu afe mangati, mtoto wa Mudi anakufa leo. Anatokaje kwa mfano kwa pira lile bovu? Ukiangalia walivyocheza na Azam, walivyofuchana na shoga yake Azam, walivyoenda Zanzibar kule. Papa tu papa tunaambia magoli yote ya nani ya offside yale. Wamekuja kucheza na Dodoma Jiji. Unaambia bila penalti mchongo, mtoto Mudi alikuwa anakufa kule. Wakija kucheza na Coastal Union bila ile Lozi Muhando, ukiangalia goli la kwanza sadaka lao ya kipa. Ukija kuangalia goli la pili mpira ulimparaza hivyo, anasema nani, wanasema sijui penalti. Mimi ningekuwa referee, mimi singeruhusu penalti. Mimi ningesema mpira umefuata mkono. Kwa hiyo mimi nisingeruhusu. Kwa hiyo ukiangalia magoli ya watoto wa Mudi dhidi ya Coastal Union, Coastal Union wako bora. Magoli yote alikuwa anamtungua Kamara ya mbali. Na ndio maana wakati Kamara anakuja alisema hakuna golikipa bora kama Kamara. Sasa hivi shati lile. Tena sio shati, panzia lile. Mimi nina Djigui Diarra protector, mwite waterproof. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi kaka? Lazima adundwe leo. Bwana, watoto wa Mudi hawa mimi namnao mimi. Kwa sababu ukiangalia tangia ligi kuu imeanza, sijakamata msimamo wa ligi kaka. Na msimamo wa ligi Mwenye kukamata nafasi ya kwanza anajulikana ni Yanga. Sasa hivi sijakamata msimamo wake. Sasa nikiangalia mechi mbili zipo mbele yangu, najua Toto la Mudi likifa na muangalia Singida nani Black Star kule ananizidi pointi moja. Akifa JKT Tanzania Jumanne na kwenda kukamata msimamo wa ligi. Kwa hiyo lazima hawa wawili lazima afe. Naanza na huyu Toto la Mudi yake piga kelele. Jana nimeliona linafukua mafuvu makaburini kweli linawanga. Sasa nakwenda kulidunda hivyo na ukinyemba wao. Kaka, hii Yanga kaka. Hii Yanga ya kimataifa sio ya kuja kucheza na timu za ajabu ajabu kama watoto wa Mudi wa Zurulaji FC. Hili toto langu nalichukua nalipakata naliweka. Wa, mechi maisha hii 4-0 kaka.
Basi nikushukuru sana mzee wa utopolo bwana.
Hey. Bwana, waambie watoto wa Mudi, ataka stake, waambieni lazima wafe.
Yeah.
Sisi ndio vidume, waambie mmekutana na kulungwa.
Na huyo ni mzee wa utopolo. Sisi tuko hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa na kukuletea kile ambacho kinachoendelea hapa, na tutaendelea kuwa hapa mpaka pale ambapo mpira utakapoanza.